Mwanangu ipisi, ngoja niruke nayo kama itanielewa. Do, mtoto mkali kinyama yani, afu amepoa nini? Ah, lazima leo Mr. Kipala, Mr. Black niondoke na dodo yani chini ya mu. Habari yako mtoto mzuri, ngoja nianze na kujitambulisha. Kwa jina naitwa Kipala Mkulungu uwanja ndege. Unaweza ukaniita Mr. Black kama sikosei. Wengine wananiita cheusi asiyekuwa na swaga. Sijui mwenzangu unaitwa nani, yani mtoto mzuri nini? Naona umepoa, umebalizi kinyama yani, kinyamwezi. Unajua nini? Tunaendana yani. Jina langu naitwa Kibunzi. Ila vipi kaka yangu, mbona unajimaliza kiasi hicho? Eti nimepoa, nimebalizi. Manake nini? Alafu umezungumzia tunaendana. Tunaendana kivipi yani? Sijakuelewa hapo kaka yangu eh? Da, unyama. Mtoto kajibu. Kaisha. Mimi nikajua atakunja ndita nini? Makasiriko kibao kama yote, ila kajibu. Ah, ngoja nimpe swaga mpaka anielewe yani. Alafu mazali kama ndo natakaga yani. Kipala, nimeokota dodo chini ya mkorosho, kaisha. Samani Kibunzi, nakuomba tuongee kidogo na mazungumzo na wewe, tupige stori mbili tatu nini. Samani kwa hilo yani. Haya, naambia Mr. Black, mweusi asiyekuwa na swaga, na kusikiliza. Samani Kibunzi, pia asante kwa kuitikia wito, nimefurahi sana yani, ila kuna kitu nitaka nikwambie kama utojali. Hivi Kibunzi, hapa ulikuwa unasubiri magari ya Buza au magari ya Tandale Uzuri? Maana umekaa stendi muda mrefu. Nilikuwa nasubiri magari ya Tandale Uzuri, ndio ulichonitia hicho Mr. Black? Hapana Kibunzi, mimi ni kama samaki na mengi ya kusema, ila mdomoni maji amenijaa. Haya, sema na kusikiliza Mr. Black. Kipala Mkulungu uwanja ndege, sema. Hivi Kibunzi, kwa maeneo haya ulikuwa unakaa sehemu gani? Unajua ndo kwanza leo nakuona, kwa hiyo si vibaya tukajuana vizuri, au unasemaje mrembo? Oh, Mr. Black, ina maana umenisahau kama mimi ni jirani yako? Mimi sinakaa ule ule mtaa ambao unaokaa wewe, nyumba namba 102, baada ya kutoka nyumba ya yule mwanamuziki Haji Q inayofuata nyumba ya kwetu. Au umesahau Mr. Black? Mimi mbona nakufahamu vizuri Mr. Black, sema. Aha, kumbe wewe ndo dadake Ibrahimu Pasha. Okay, hapo nimekutambua vizuri. Vipi Ibrahimu Pasha, ana mbwa wake yule mweusi bado mzima au kishakufa? Eti Kibunzi, kumbe unanifahamu ila unajizima data au sio? Haya, naambia ulichonitia. Si ushafahamu kama mimi dadake na Ibrahimu Pasha? Haya, sema na kusikiliza, maana mpaka sasa shida yako bado hujanieleza Mr. Black. Nakusikiliza. Ila nini Kibunzi, we ni mwanamke mzuri yani, ni mrembo, kila mwanaume lijali atakayekuona lazima avutiwe na wewe. Ila Kibunzi, mimi kuna kitu kinaniumiza ndani ya moyo wangu, unajua ise. Kibunzi, hivi ukiendaga gengeni unapitaga njia gani pale? Maana muda mwingine nakusubiria pale katika ile chocho ya bondeni nikuteme mavoko nini, mtoto mzuri eh? Nashangaa usharudi ghafla na mahitaji yako yote, nakosa hata cha kusema yani. Akijaribika kitu Mr. Black, leo tumeonana hapa stendi. Kwa hiyo unaweza ukanambia tunachotaka kunambia. Kama ilishindikana kule, niambie tu hata hapa, mimi nitakusikiliza. Unajua nini Kibunzi? Kuna kitu nataka nikwambie, ila nahofia sijui utakubali. Eti Kibunzi, nikikwambia utakubali? Sema tu Mr. Black, kama hicho kitu ni kizuri na kina manufaa, nitakubali. Nitakubali, tuongea. Unajua nini Kibunzi? Sasa hivi kuna zile treni za umeme zile zinakwenda Morogoro mpaka Dodoma, zinakimbia hizo. Ushawahi kuzipanda zile? Nasikia Dodoma masaa 2 tu, Morogoro lisali 1. Ushazipanda zile treni? Sawa Mr. Black, nitaenda kuzipanda tu, wala usijali.
Sababu kesho kutwa nasafiri kwenda Dodoma, nitazipanda, nitaona ukimbiaji wake. Ni hicho Mr. Black au kuna kingine? Kingine kipo Kibunzi. Je, utakubali nikikwambia? Nitakubali, we niambie, maana muda nao mali. Nachelewa Mr. Black. Kweli Kibunzi? Au unanizugazuga tu mapicha picha unaniletea? Utakubali kweli? Black, nitakubali. Mimi nachelewa, hebu niambie haraka. Nijue. Nitakubali tu, sema. Inaonyesha mtoto kashaingia laini huyu. Ngoja sasa nimtemee swaga. Kwa hivyo ninayompa hawezi kutoka. Kibunzi, ngoja nikwambie ukweli. Ukweli mimi nakupenda. Haya, kubali sasa. Kubali. Hey, ngoja kwanza nicheke.
Kubali bwana Kibunzi, kubali.
Black, ndio alichonitia hicho.
Mimi nakupenda kweli bwana, kubali.
Kuzunguka kote mbuyu wakati shotikati hapa.
Uweze jua hizo ndo swaga zangu Kibunzi, kubali.
Aisee Black, kweli ya mambo na ufundi. Toka hapa. Dume zima domo zege. Muone vile. Mweusi kapila. Nyawe.